Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi Tanzania mkoa gani, nami nitapenda kupita nayo hayo maoni yako. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba, namna ambavyo sasa hivi imekuwa ikiweza kuendeshwa ki-international zaidi, yani ikiweza kuendeshwa ki-professional, ikiwa imezingatia kabisa weledi wa namna kuweza kuendesha timu. Unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba ambavyo kinazidi kuweza kuongezeka, wakizidi kushusha vyuma ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu unafahamu usajili ambao unaweza kufanyika sasa hivi, usajili wa kimya kimya ndani ya wekundu wa Msimbazi, na timu za ligi kuu Tanzania bara zimekuwa zikiweza kufanya usajili sio ule wa zamani wa kuweza kutangaza. Sasa hivi ni mwendo wa kimya kimya. Sasa unafahamu kwamba Simba ya msimu ujao na imani itakuwa ni bora kabisa, kwa sababu namna ambavyo ongezeko la wachezaji ambao wanazidi kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinazidi kuwa ni tishio kwa msimu ujao. Na hii ilikuwa ni kauli ya Didier Gomes da Rosa aliposema kwamba anahitaji msimu ujao aweze kwenda kuwakilisha Tanzania kabisa kimataifa zaidi, ligi ya mabingwa barani Afrika, kuweza kufika hatua hata ya nusu fainali, sio kuweza kuishia huku chini ambako wamezoea hatua ya robo fainali. Sasa unafahamu kauli ya Haji Sunday Manara, siku moja ilipokuwa kwenye kituo kimoja cha redio aliweza kuulizwa angependa kuweza kutamani kuona mchezaji gani ndani ya Young African akiweza kuichezea klabu ya Simba kama ilivyo kwa BM3 Bernard Morrison ambaye alikuwa awali Young African na kuweza kuondoka na kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi. Sasa kauli ya Haji Sunday Manara iliweza kumdondokea Mzanzibari Marasha Karafuu Feisal Fei Toto na kusema kwamba angetamani kuweza kumuona ndani ya wekundu wa Msimbazi na akiweza kuzungusha pale kati, basi angekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao angekuwa ni tishio barani Afrika. Sasa unaambiwa kulingana na usajili unaofanywa sasa, usajili wa kimya kimya rasmi, taarifa za ndani kabisa. Hizi ni taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine ila ni hapa hapa Winner Media. Unaambiwa kwamba Fei Toto tayari ni mali ya Simba na unaambiwa ameweza kusaini kabisa mikataba. Kwa hiyo tunasubiri kwamba tu ni msimu uweze kumalizika na kumuona Faisal Mtoto akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa mabosi wa Simba wameweka mpunga mrefu kabisa kupata saini ya mchezaji huyo ambaye Simba ilikuwa ikiweza kumfukuzia kwa miaka mingi. Baada ya kuweza kutoka tu waliweza kuona nafasi yake, lakini Young African wakawa tayari wameshaweza kuwahi kuweza kutia saini katika mikono ya mtoto huyo. Sasa unaambiwa ameweza kulamba mkataba wa miaka mitatu kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaambiwa kabisa Faisal Mtoto sasa hivi utaweza kumuona pale ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao. Lakini namba unafahamu kwamba sasa hivi imekuwa ni shughuli kabisa. Namba imeweza kuwa ni ngumu ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini kwa Faisal Mtoto nafasi ipo, kwa sababu nafasi ambayo anaenda kuicheza ni nafasi ya namba 8. Hapa atakutana na kina Lali Bwalya, atakutana na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo utaweza kuona ubora wa Faisal Mtoto Ni namna ambavyo ataweza kuweza kuhimili mikiki mikiki ya kuweza kuendana na formation ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ili kuweza kumpanga akiwa na wachezaji wengine wa kimataifa zaidi, akiweza kuonesha ubora wake. Unafahamu mashindano ya CHAN, Faisal Mtoto na Aishi Manula ndio walikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutokea katika kikosi bora cha mashindano hayo kwa namna ambavyo walikuwa wakiweza kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo nafasi nzuri kwa Fei Toto kuweza kushine kwa mara nyingine klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, ambako mnyama Simba anashiriki akiwa na kikosi bora. Tutegemee makubwa kutoka kwa Faisal Mtoto. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.